Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu kwa kiduchu tu tuweze kusemezana pale kwenye andiko hili, kitabu cha Zaburi 68, Zaburi 68 mstari wake wa kwanza. Niruhusu nisome kwa Kiswahili na Kiingereza. Naam, of course pale wanaanza kwa kusema kwa mwimbishaji ya Daudi Zaburi wimbo. Alafu anasema, naam, sikiza kwa makini. Biblia inasema hivi: Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Naam, kwa Kiingereza inaweka vizuri zaidi kwamba let God arise, let his enemies be scattered, let them also that hate him flee before him. Na asubuhi ya leo nahisi kusema kwamba O Lord arise, Mungu akapate kuinuka. O Lord arise. Mpendwa msikilizaji, unajua Mungu anapoinuka, Biblia inasema pale kwamba let God arise, let his enemies be scattered. Unajua kuna wakati mmoja tukawa na mazungumzo na watu fulani, na kuna jambo fulani tulikuwa naongea juu yake, na haswa liligusia Mungu kuwa na maadui. Kuna watu ambao ni maadui wa Mungu. Maana kama Biblia inasema kwamba let his enemy, not our enemies, his enemies be scattered. Na unajua naposoma pia maandiko napata kutambua kwamba, mpendwa msikilizaji, kwamba Mungu atawabariki wakubarikio, kumaanisha kwamba pia wale ambao wamejifanya, najaribu kuelewa tu pale vizuri, wale ambao wamekuwa maadui zako, wale ambao wanakutafuta maneno, maana kama wewe ulivyo mwana wa Mungu wanavyokufanya, maana Biblia inasema hivi, kuelewa sema ndio tuelewane vizuri, kwamba kadri ulivyomtendea yule mmoja wenu ulinitendea mimi. Kwa hivyo unavyomchukia yule mtu mwingine ni kumaanisha kwamba unamchukia Mungu. Na especially ukimchukia mtu ambaye anampenda Mungu, mtu ambaye ni mwana wa Mungu, basi unamchukia Mungu. Na ndipo sasa tulianza kwa kuongea kuhusu upendo. Unapokosa kupenda mwenzako, unafika mahali unakosa kupenda kabila fulani. Unasema nikiona hili kabila nasikia kutapika. Na saa hizo baada ya dakika mbili unasema Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha kwamba unachukia na hujui, maana kwa hilo kabila si kabila nzima ambalo limekosea. Na hata kama limekosea, tumeamrishwa kwamba tusamehe. Lakini unapochukia, unakosa kusamehe, unakuwa na chuki ndani mwako, basi unamchukia Mungu. Kwa hivyo unapokuwa adui wa mtu hapa duniani ambaye ni mwana wa Mungu, unakuwa adui wa Mungu. Victor, naam, natumai unanielewa vizuri. Unazungumza Victor, unamaanisha nini? Kwa hiyo basi naposoma pale let God arise, let his enemies be scattered, maadui za Mungu wakuwe scattered. Yani kuwa scattered ni kufika mahali kuna ile wahubiri siku hizi wanapenda kusema roho ya kuchanganyikiwa. Wanafika mahali unachanganyikiwa tu, haelewi, be scattered. Mnafika mahali mmepanga kwenda kuvamia mtu, mmepanga njama fulani kinyume na mtu fulani, lakini mnafika mahali nyinyi ambao mnaenda vitani mnachanganyikiwa wenyewe. Mnaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, mnapigana hapo. Wakati mmoja watu wakawa wanapanga njama fulani, na kidogo tu kati ya hao watu wanapanga njama fulani kinyume nami. Kati ya hao watu kuna mmoja tu akafika mahali akasema hapana, hivi na hivi. Na walipotofautiana hivyo, mmoja wao akaniambia, hapo unapangiwa hivi. Na nikajua. Na of course Mungu alikuwa, kuna wakati tu nikiomba nilikuwa nahisi hapa kuna issue, lakini Mungu akafunua later. Unakumbuka kwenye Biblia wakati ambapo ndugu za Yusufu walikuwa wanapanga njama ya kwenda kumwangamiza, wakasema tuue yeye, lakini wakatofautiana wenyewe kwa wenyewe. Mmoja akasema hapana, tumtupe kwa shimo, hataki damu yake. Oh, mwingine akasema hapana, tusitupe kwa shimo, tumuuze. Oh, hapana. So wakatofautiana, and that confusion worked for the good of Yusufu. May there be confusion in the camp of the enemy. I decree and declare confusion in the camp of the enemy, that let God arise and his enemies be scattered. Whoever that has stood against you, yule ambaye amesimama kinyume nawe, yule ambaye amesimama kinyume na taifa la Kenya, yule ambaye amesimama kinyume na kanisa, yule ambaye amesimama kinyume na mtumishi wa Mungu, yule ambaye amesimama kinyume na msikilizaji wangu huyu, amekuja tu ako kinyume nawe. Yaani uko kazini pale, mtu anakuja tu ako kinyume nawe, hakupendi, anakupangia maovu tu. Yaani umepangiwa promotion, ndio yeye ananyakua, anakataa.
Umepangiwa sijui nyongeza mshahara, anakataa usiongezwe. Umepangiwa sijui nini ifanyike, anakataa. Kazi yake ni kuzuia tu. Saa zingine si kwamba itamfaidi ama lakini anakupangia maovu. Let God arise. Mungu aonaye kwa siri, Mungu ambaye ndio Bwana wa majeshi atupiganiaye. Let God arise in your situation. Sijui uko katika hali gani, labda we ni mjane unapitia mambo, kijana yatima. Let God arise. Mungu ainuke katika hali yako. Labda ni wewe ambao unapitia kazini, kwa biashara na kadhalika, Mungu ainuke. Hata kwa huduma, Mungu akapate kuinuka, akupigania kiafya. Labda kwa pahali fulani tu kuna watu wamepanga njama ya kupiga vita. Let God arise. Whatever that shetani ameshikilia kwa muda mrefu kukuzuia usipate, let God arise, akupiganie. Na kwa taifa letu, wakati ambapo tunafika uchaguzi, watu wanaanza kuogopana, wadui unaongezeka. Let God arise in our country and his enemies be scattered. May they be scattered. May they be scattered, all those who are enemies of the Lord, enemies of progress, in Jesus name. Mungu ashike usukani kwako, usikate tamaa. Ni VMM ukipenda Victor Mandala, nasema let God arise and his enemies be scattered in Jesus name. Peace upon you. Shalom, shalom. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.